Petrol and diesel is approximately 214 and 242 shillings.
What?
Yes.
And we have no apologies to make.
Kumekucha, kumekucha.
Basi ambia Wakenya pole kwa kuwapandishia mafuta.
Siombi msamaha mtu yeyote.
Unasemaje?
Mimi nimesema siombi msamaha mtu yeyote.
Pastor Maina, unajua unajionanga sukari sana.
Kuna masikio.
Sasa unauliza nini hiyo? Si unaona?
Kama hauna utumie ya baba yako.
Pastor bwana, that's a fact. Wacha kupinga.
Hakuna.
Haya basi, fungua Chrome usearch uone.
Wapi Savana?
Yaani mmeamua muuze mafuta hivyo?
Petrol and diesel is approximately 214 and 242 shillings.
What?
Yes.
Hakuna.
Pastor bwana, that's a fact. Wacha kupinga.
Hakuna.
Haya basi, fungua Chrome usearch uone.
Wapi Savana?
Pastor surely, sasa hizi ni gani?
Uliza mama yako.
Ndindi Nyoro bwana, endelea, wachana na Maina.
Kwenda.
Sinaenda, kwani shida yako ni?
You don't have money.
Tunaongelea mafuta.
Mafuta very expensive.
And it came as a shocker to many Kenyans.
Sasa hapa itabidi wapunguze bei ya mafuta.
And we are not begging. Na sio tafadhali. Because in the meantime, you will have to lower fuel prices.
Rais, please say something on that.
Mtu mjinga atatuzamisha sisi wote.
Hey,
And we have no apologies to make.
Kumekucha, kumekucha.
Basi ambia Wakenya pole kwa kuwapandishia mafuta.
Siombi msamaha mtu yeyote.
Unasemaje?
Mimi nimesema siombi msamaha mtu yeyote.
Mama we.
So bei ya mafuta tunafanyaje?
Mimi ni mtu namwamini Mungu.
You mean ukiamini Mungu bei ya mafuta itashuka? Yes. Really?
Kama kuna mtu aamini Mungu, hiyo ni yake.
Hata hujaokoka, okoka.
Pastor Maina, achana na hizo, unamjibu aje rais?
I am very sorry.
Yes, thank you. Mr. President must be respected.
I'm not sorry. Hata nasema sorry yani, how can I say sorry? I'm not the one who caused the problem.
Wa.
I'm not sorry.
Sawa Maina. So hapa tulikuwa tunaongelea bei ya mafuta. Imepanda sana na hatuna pesa. What can we do now?
You don't have money. Where do you want money? Where do you want to get money? From where?
Ndindi Nyoro bana, help us out. Tuachana na huyu Maina.
There is something peculiarly incompetent about this government. For example, you saw last month, we had done guidances and press conferences over and over, offering freely our opinions, which they ended up doing to some part. Even this, I'm requesting them, whether you are going to reduce fuel prices or not is not on the table. You must reduce fuel prices.
Wait a minute. Who are you?
Before Kenyans push you to act and you'll be in a corner.
Do you think they are going to act?
Hawa watu wa serikali saa ingine wanakausha kichwa, lakini unakaushia nani kichwa? Wakenya wagani unakaushia kichwa sasa?
Akar.
Muite mkutano ya dharura, murainishe wabunge pale bunge wa support hizi amendments, kwa sababu Wakenya wanaelewa bunge sasa ni mtu mmoja anapiga simu, maneno inafanyika.
Run away.
So huyo mtu mmoja anampea nafasi, pigia watu yako simu huko bunge, they must support these amendments and we are not begging, na sio tafadhali, because in the meantime you will have to lower fuel prices.
Period.
Mr. Kindiki, what was the cause of these fuel prices?
Kwa sababu ya vita ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Marekani na nchi ya Iran kule katika Ghuba la Uajemi, the Persian Gulf.
Kwani hakuna option ingine?
Hata kupata mafuta ni shida.
Sasa ndo mpandishe sana hivyo.
Mahali mafuta ilikuwa inafuatilia inapitia, wale ambao wanapigana katika hizo vita wamefunga.
How long is this going to last?
Tupatie tu muda kidogo, Tuende tukaze zaidi, tuhakikishe ya kwamba hiyo bei ya mafuta imedhibitika.
Hakuna.
Hiyo ni uongo.
Bei ni shida, insurance ni shida, transport cost ya kutoka huko kuja huku ni shida. Lakini nataka niwahakikishie, liwe liwalo, mbele nyuma, kulia kushoto,
Allah. Allah.
Lazima tuhakikishe ya kwamba tumeleta Mikakati mpya ya kudhibiti na kupunguza mambo ya hiyo bei, kwa sababu wananchi wengi wataathirika.
God forbid. Again, God forbid.
In every country in the world, the situation is the same because of the war between the US and Iran. We are doing everything possible to make sure we bring down that situation before it runs out of proportion.
Nyamanza mamo.
We have started by reducing VAT. Tupatie tu muda kidogo.
Mimi sitaweza kungoja.
So
nitakuja kwa kanisa yako angalabu nipate ka kitu.
Hapa hakuna.
Yaani pastor unanikatalia na venye nimekutolea sadaka mob kwa hiyo kanisa.
Reverse na 4 5 6. Weke pesa yako ununue madawa. Hapa si kwa kubembelezana.
Kwani hapo si kanisa?
Hapa ni kijeshi. Hii kazi tuko nayo si ya kubembeleza watu.
Ai. Kwani nimekuja wapi huku?
Wewe umekuja kwangu na umezoea mapasta.
Mimi hata ni wewe nimezoea.
Achana na mimi.
Pastor Maina, unajua unajionanga sukari sana.
Kuna masikio.
Sasa unauliza nini hiyo? Si unaona?
Kama hauna utumie ya baba yako.
Ah bwana, mimi hautaniongelesha hivyo.
Stupid. Chunga hii mdomo yako sana.
Guys, niliwaambia muachane na Pastor Ng'ang'a, sio mtu mzuri. Mnaona sasa?
Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a. Mimi ni rika yako.
Sijasema wewe ni rika yangu.
Mimi si rika yako. Nilitahiriwa 72. Nimeishi jela miaka 20. Nimevuta mkokoteni. Ninapeleka Lexus. Mimi nakaa huko majuu. Naenda Amerika. Wewe fala wewe.
Ah. Pia mimi siku moja ndapata pesa na ndaona hiyo Amerika.
Wewe wacha stori zako wewe bwana. Kama huna pesa wachana na kuhangaika.
Hata kama ni kuiba nitaiba, bora nifike Marekani, alafu tuone utakuwa unaringia nini.
Tubadilishe sheria ikue wizi ni legal. So that kila mtu aibe yake kidogo kidogo.
Yo guys, thank you for watching that video to the end. Nashukuru sana, God bless you. Alafu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwanza hapo kwa comment manze, you have watched the video up to this point. Una kitu unaweza andika hapo? Just write for me something. Yes, nawapenda sana. Alafu remember, I have video editing classes that are going on. I'm still recruiting wanafunzi wakijaa, tunaanza class straight away. Alafu niko na merchandise za KunguriComedy brand. Unataka t-shirt, unataka cape, unataka merch kama hii, just DM and right away. Ukue kona gani ya hii nchi, merchandise itakufikia hata ukiwa nchi gani, anywhere in this world. Thank you for watching. Tupatane in the next video. Bye bye.